Hata sio 2030. Wanatakana tu waondoe jam saa hii. Because I don't think we are ready to wait for 2032.
Sasa
Haijalishi kama Mluhya atakuwa president 2027.
Ehe.
But uamuzi, when critical decisions are going to be made on who is going to be the next president of this republic, our voice must be heard.
In 2027.
Na sauti yetu itakuwa heard. Ndio ameenda kwa sisi. Wataweza kusema bana, yule mwenye anataka kura zetu za Western, haya ndio masharti yetu. But after President Ruto, it doesn't matter when, 2027, 2032 doesn't matter. Next president of this republic, I'm urging Kenyans, wacha waangalie pande ya magharibi. Watu wa Mulembe. Sisi tumewakuchungia maboma yenu kama watchmen. Tumekuwa na shida kweli. Wakati mnatutafuta. Tumewalelea watoto wenu kama mayai. Mtu anazaa mtoto leo na anawachia Mluhya anaenda kazini. You cannot entrust that person with the leadership of the country. Mbona wasijaribu waone nini kitafanyika katika taifa hili la Kenya? But now the problem is wanataka kutupatia. Nani ndio amejitokeza? Ndugu zangu wakubwa wote wamengojea President Ruto ashinde kura awapatie kazi. We are beyond. We are beyond that now, kuangalia watu wawili wapewe kazi. Sasa tunataka kuangalia yule Marachi ambaye kule Busia kwa gani, anakaa namna gani,